Kwa wakati wako ambaye tumekuwa naye na wale ambaye wamesikiliza mkutano huu, si mkutano wa vita. Huyu Musa ni rafiki yangu, lakini ni Muislamu. Imani yangu na yeye ndio hatuelewani, lakini kwa urafiki sisi ni marafiki sana. Nikimpata mahali amekwama hana nauli, mimi mwenyewe nitatoka mfukoni, nitatoa mfukoni mwangu alafu nimkabidhi. Kwa hivyo hata hii nataka nimkabidhi hii aende nayo Sariga. Kwa hivyo Musa, tunaendelea kwa huu waja, Mungu akitujalia, kwa hizi juma mbili. Sijui kama utaweza kuwa unakuja kila jioni, tuendelee. Kwanza kuna mada mzuri sana tunataka tuijadili, kati ya Paulo na Mtume Muhammad, nani mtume wa uongo? Maana wewe umesema Paulo akija leo mtampiga kwa mawe. Sasa tuone nani muongo kati ya Paulo na Muhammad. Unaonaje ukikuja kesho masaa ya jioni kuanzia saa 11? Musa,
Nitakutumia mwalimu mwingine inshallah.
utanitumia mwalimu mwingine? Haya, sasa mwalimu mwingine akija kesho tutajadili hiyo kati ya Paulo na Muhammad, nani mtume wa uongo. Kwa hivyo Musa, dakika 5 waambie Wakristo maneno mazuri yanahusiana na kitu kinaitwa amani. Dakika 5.
Naam, ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, nawaeleza kwamba huu mkutano ambao tunafanya sisi Waislamu na washiriki wa dhehebu la Seventh Day ni mkutano wa amani, ni mkutano wa kufundishana, si kupigana, wala kuna mtu anamkatia.